Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayh. Tuko katika kitabu Nikah, babu alwalima. Na hapa nasema jawazu taaddudi ayami alwalimati illa liyawma thalitha. Idadi yani wingi inajuzu kwa walima siku nyingi, nafahamu, ila ile siku ya tatu ile. Mtu anafanya karamu ya harusi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kuna watu wanasema basi msabu. Sasa hii moja mbili ya tatu nasema illa thalitha, isipokuwa tatu. Ya tatu na nini tutakuja kusikia inshallah taala. Wa an ibn Mas'ud, na sana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwe radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, tu'amul walimati awwal yawmin haqqun. Tu'amul walima, karamu, chakula cha walima, chakula cha walima. Walima ni karamu. Chakula cha walima awali yawmin, siku ya kwanza, haqqun, kimethibiti. Haku kama utakuja kusikia. Lakini nasema ai wajibun au mandubun. Ikiwa wajibu itakuwa ni lazima utikie uende, ikiwa mandubun sunna uende, usikatae. Lakini tumezungumza wiki iliyopita kwamba hii karamu hii ina maneno mengi, hususan hii karamu ya harusi siku ya kwanza. Ndio Mwenyezi Mungu akasema walimatul ursi bishatin kad nudib, lakini ijabatun bila udhrin tajib. Walimatul ursi bishatin kad nudib, karamu ya harusi imesuniwa mtu achinje mbuzi, kama Mtume sana alivyomwambia Jabir, ambia chinja au lim walau bisha, fanya karamu japo uchinje mbuzi. Fahamu? Watu sasa hivi wanafanya karamu kubwa, ng'ombe hasa mzima. Karamu watu wengi. Asi alafu akasema lakini ijabatu bila udhuri, lakini kujibu kuitikia yarhamkallah bila udhuru ni wajibu. Na tumetaja wiki iliyopita ni udhuru kwa tafsiri. Udhuru ikitokea hivi udhuru usende, ikitokea hivi usende, ikitokea hivi usende. Zile zile zimo ndani ya hii Subulu Salami na zimo ndani ya Ibana, lakini nafikiri na Subulu Salami kasita kwa uzuri zaidi huyu As-Sanani rahimahullah. Sasa anasema watuamu yaumi thani, na kile chakula cha siku ya pili sasa sunnatun, ni sunna. Ya kwanza huko ndani sheria akasema ai wajibu mandub, ya pili sunnatun. Wa tuamu yaumi thalithi, na chakula cha siku ya tatu sumatun, makeria jamaa atakasikiwe atajike, fulani kafanya karamu siku tatu bwana, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tajiri mkubwa huyo. Na kila karamu ina watu wengi, na kila karamu na imejaa vyakula, bokoboko, maapple, fruti hizo nyingi, askrimu. Ukimaliza nje huko unapewa vitu, tasbihi, kuna halua, kuna kashata sijui za njugu, kuna gani sijui unapewa uondoke nacho. Siku hizi mambo yamezidi bwana. Uko ng'ambo huko watu ndio matajiri sasa. Anapoa mtu jogoo ndani ya mfuko, kila mtu jogoo hajachinjwa mzima, kuku na mtu aondoka naye. Majiko ya utambi, majiko ya gesi anapewa mtu, chupa za chai, seti za sufuria. Matajiri wako ng'ambo sasa hivi.
Mchele na mchele
Na mchele bwana, kilo 5 kilo ngapi?
Kilo 5.
Kilo 5, si mambo haya. Pishore basmati. Haya.
Watu wengine wanahitaji haya. Wa taamu yaumi thalithi, chakula cha siku tatu, sumatun, yani mtu ria, kufupi suma ria bana, watu wamtaja fulani maana kafanya karamu kubwa, na kuna watu wasikia raha hivi kutajwa vile, na watu wasikia raha kweli akisifiwa. Ikiwa kuna watu hawakufanya jambo zuri wanataka asifiwe, je, wewe unafanya jambo zuri? Ndani ya Qur'ani kuna watu Mwenyezi Mungu anasema wanataka asifiwe, hali hajafanya jambo mazuri, alafu anataka asifiwe. Sasa huyu kafanya anataka asifiwe, basi acha asifiwe. Akisifiwe itakuwa tabu kwake. Waman samaa samaa Allahu bihi. Waman samaa samaa Allahu bihi. Hai man shahara nafsahu, yule ambaye ametaka kuifanya nafsi yake mashuhuri, watu waijue, julikane fulani kafanya shughuli kubwa ndani ya mji. Sasa mfahamu eh? Bikarami ghairi, bikarami kwa sababu ya karamu tukufu au ghairi na jambo jingine, fakhran kwa sababu kujifakhiri tu, wariaa na kwa sababu ya kujionesha tu, watu wamuone fulani bwana kafanya jambo kubwa ndani ya mji. Basi shahara Allahu bihi wa fadahu, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia, atamfedhehesha. Mwenyezi Mungu atamfedhehesha mtu huyo. Hatari. Mwenyezi Mungu akubali. Kuna mambo mengine. Wa an Ibn Mas'ud, hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu amesema, taamu awwal yawmin, chakula cha siku ya kwanza, hakun ay wajibun au mandubun, wa taamu yaumi thani, na chakula cha siku ya pili, sunnatun, ni sunna, wa taamu yaumi thalithi sum'atun, faman sama sama Allahu bihi, rawahu Tirmidhi wastaghraba. Hadithi hii kaipokea Imam Tirmidhi rahimahullah, lakini akaifanya hadithi gharib. Qala la na'rifu illa min hadithi Ziyad ibn Abdullah al-Bakai wa kathiru gharaib wal manakir. Huwa na hadithi za gharib nyingi na munkar. Hadithi gharib ni ile usema mwenye Baiquniya asema mursalu minhu sahabi saqat wa qul gharib ma rawa rawin faqat wa qul asema mursalu minhu sahabi saqat. Hadithi inaitwa mursal, ama jina hadithi kama sahihi, kama hadithi maqtu, hadithi dhaifu, hadithi sijui shadh, hadithi sijui majina tumesoma katika mustalah hadithi hapa kile cha Sayyidina Muhammad Ali Malik rahimahullah. Sasa hadithi ma mursal minhu sahabi, kuna sahaba kaanguka katika wale rijali wale, kuna sahaba akatolewa. Sasa inakuwa na utata hadithi imekuwaje kapokea fulani na sahaba hapa hayupo hapa. Lakini kama mfano wale waliomuoa Habib Ahmad bin Smith na Sheikh Abdullah, alafu wamekuja wale wanafunzi wao kina Sheikh Musa bin Ali mfano, kina Sheikh Abubakar Bakathiri, Sheikh Muhammad bin Umar, kisha ikaja edufa ya chini kina Sheikh Suleiman Al-Alawi, kina wengine hao. Sasa mtu wa chini huko ukina wale pokea kwa Sheikh Suleiman, asema kapokea kwa Sheikh Abdullah Bakathiri, wapi hajamuona kabisa. Sasa kuna mtu wa makati kaangushwa, kaondoshwa. Sasa inakuwa hadithi mursal na gharib. Hadithi mtu kaipokea ni wakul gharibu ma rawa rawi faqat. Sema hadithi gharib ni ile ambayo kaipokea rawi mmoja tu. Sasa inaweza kuwa yule rawi ikiwa ni mtu wa kisawasawa itakubalika, basi mtu wa kisawasawa. Sasa huyu si mtu wa kisawasawa aliyopokea, alimtaja huyu Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi anasema waqala al-Imam Tirmidhi kasema la naarifu illa min hadithi Ziyad bin Abdullah al-Bakkai, atuipokea hatuijui hii hadithi mapokezi yake ile kupita huyu Ziyad bin Abdullah al-Bakkai, wa huwa kathiru al-gharaib, huyo ana hadithi za gharibu nyingi, akapokea peke yake, hakuna mwingine alipokea. Unafahamu? Wal manakir hadithi zilikuwa munkar. Qala al-musannifu, al-musannifu mwenye Bulugh Maram Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amesema karradi ala Tirmidhi ma lafdhuhu, sema karradi ala Tirmidhi ma lafdhuhu, Ile lafzi yake kama yenye kurudisha, kama anajirudi mwenyewe kumrudi Imam Tirmidhi, kama Imam Tirmidhi kaipokea, lakini kama kwamba haikubali. Ndio karrani ala Tirmidhi ma lafzu, ile lafzi yake hii, sio kwa kusudia nini. Haya, warijalu rijalu sahihi, lakini rijali wapokezi wako sahihi, illa isipokuwa anao qala musannif, amesema mtunzi huyu, inna ziyada, huyu ziada aliotaja mukhtalafun fihi, kuna khilafu jamaa kuhusu mtu huyu, kila mmoja anasema wa sheikhuhu Ata ibn Sa'ib, na shekhe wake anaitwa Ata ibn Sa'ib, ikhtalata, huyu anachanganya changanya mambo, wasamahu minhu baada ikhtilati intaha. Anachanganya huyu riwaya, pengine maneno ya huku anapeleka huku, wasamahu, na kusikia kwake, minhu, huyu ziada kusikia kwa shekhe wake Ata ibn Sa'ib, baada ikhtilati, baada ya kuchanganya madawa kwa lugha za leo, changanya cha huku riwaya zinapeleka huku, no huyu ndo kapokea huyu ziada. Qultu, anasema huyu Sanani, as-Sanani rahimahullah, wa hina idhin, basi wakati huo, wala yasihu qawluhu inna rijalahu rijalu sahihi, haisihi ili neno lake aliposema kwamba rijalu rijalu sahihi. Ah bwana, mashekhe kila mmoja anapita anasema itakuwa sasa, alafu nasema rijalu sahihi, mfahamu? Haya, twende. Thumma qala, kisha akasema walahu shahidun an Anas inda Ibn Majah, lakini ina hadithi hii ina ushahidi kutokana na bwana Anas radhiallahu anhu, riwaya ambayo akipokea huyu Ibn Majah rahimahullah. Wa fi isnadi Abdul Malik ibn Hussein wa huwa dhaifun, na lika sinadi ni rijali wapokezwa, kuna huyu Abdul Malik ibn Hussein wa huwa dhaifu, naye pia ni dhaifu. Watu bwana anafanya uchunguzi bwana, sio kama sasa hivi zinaitwa bidhaa tu zinapokewa zinauzwa tu bila kuchunguzwa za bidhaa. Fahamu sawa sawa tu mpaka shakufa watu, oh, kumbe bidhaa hii ilikuwa mbovu. Haya, sasa katika hadithi Mwenyezi Mungu ajalia hawa muhadithina hapa, Mwenyezi Mungu kipaji cha hali ya juu kufanya uchunguzi wa hadithi na wapokezi wa hadithi wote, kila mmoja anafuatiliwa kisasa, tokea tabia zake, umura wake, akili yake, fahamu zake. Kweli huyu kachanganyika na watu fulani, kamwai fulani. Sio tu mtu atoke na apurukuke na hadithi yake, hadithi imepokea kutoka fulani, wewe unahadithiwa hata huna habari naye huyu mtu kweli kamuona huyu anasema akapokea kwake au hajamuona, au yeye huyu kweli ana sifa kupokea, ni kweli huyu mwadilifu. Ili mradi kazi kubwa, hawa watu hadithi wanafanya kazi kubwa mpaka zikatufikia sisi tunazisoma tu kitabu tukaambiwa hii sahihi, hii kwa hivi, kisha wakaingia watu wakuja tena kubabesha watu. Tayib, wa fil babi, na katika mlango huu ahadithu, kuna hadithi la takhlu an maqali, haziepukani na maneno. Kila hadithi ina maneno kidogo, ina doa doa, maana doa sio hadithi ina doa, watu ndio wapokezwa wale wenye matatizo. Wal hadithu, na hii hadithi dalilu, ni dalili ala shar'iyyati dhiyafati fil walimati yawmaini, kwamba ni dalili juu ya sheria kuweka uandazi huu katika chakula hicho cha karamu yaumaini, siku mbili. Fa fi awwali yawmin wajibatun, katika siku ya kwanza ni wajibu, kama yufiduhu lafdhu haqqun, kama inavyotoa faida ili tamko la haqq, lianahu athabitu allazim. Ni maana haq, maana imethibiti na ni lazima, unafahamu kuitikia mtu kwenda kwenye mwaliko siku ya kwanza. Watakallama alkalamu fi dhalika, maneno yametangulia kwa mengi, tumesoma darasa lililopita. Wa fil yawmi thani, katika siku ya pili, sunnatun, sunna, ai tariqatun, ni tariqa hii mustamirratun, yenye kuendelea. Naam, tariqa yenye kuendelea ni njia ya tadu nasu, ambayo watu wanazoea fi laha, kuifanya mambo kama la yudkhilu sahibaha arriya, haimuingizi yule mwenye kufanya vile ria kwa tasmi, na kufanya kwamba kusikiwa, ndio kwamba sampuli ya ria, haimuingizi kwamba huyu bwana akafanya kwa sababu ria. Ile siku ya pili pia akifanya siku ya pili haimuingizi katika ila kumtia aibu kwamba huyu anataka kufanya watu wamtaje, anaonyesha huyu, inawezekana. Wa fil yawmi thalith, lakini siku ya tatu Riyaun wa sum'atun fayakunu filuha haraman, itakuwa ni ria na sum'a, taka kujionyesha na watu wasikie, wajue, wamtaje, fulani kafanya kitu kadhaa. Fayakunu filuha haraman, itakuwa kufanya karamu kama hiyo siku ya tatu ni haramu. Walijabatu ilaiha kadhalika, na kujibu pia kwenda hiyo siku ya tatu wala alikwa pia ni haramu, sio chochote, haitakiwi uende. Lakini wapi, kwa chakula kizuri mtu atakataa kwenda, wala kauli haisikilizi kabisa. Watu wengine wajisemea tu, wajisemea tu, kasema nani wanakula haramu? Ama Sheikh nyinyi bwana, siku ya tatu haramu vipi kula bwana? Kafanya mwenyewe, nalisha watu wengine hawana uwezo kwenda kula, kama sisi tena anapata thawabu mtu. Watu watawili watu. Haya, qala an-Nawawi, wal Imam an-Nawawi anasema walijabatu lia kadhalika wa alayhi aktharu ulama, na kwa kauli aktharu ulama wanasema ya tatu asijibiwe mtu, watu asende na ukenda itakuwa ni kosa, usende pote mbali, sikio ndio huna kitu sasa, una njaa, usende tafuta maji kukote ule unge basi. Ha? Qala an-Nawawi, wal Imam an-Nawawi amesema rahimahullah, idha awlama thalathan, jamaa mtu akifanya walima siku tatu, falijabatu fil yawmi thalithi, kujibu ile walima, kuitikia ule mwaliko siku ya tatu, makruhatun. Imam Nawawi, Sheikh al-Madhhab anasema karaha bwana. Sasa hapa jamaa watapenya hapa, wale ambao hawataki kumkera ule alioalika hawataki kumkera ule mwenye kualika, akatualika bwana, vipi tusende bwana katika mali wake, twendeni bwana, twendeni, tunamizana, tusalimu kwa mapema leo, twendeni bwana. Ya tatu lakini bwana sisi tumesikia hapana, haifai, twendeni bwana tukamuunge. Karaha sio? Alafu utatoa pia na ubeti pia, failul makruh lam yu'adhabi bali ingakufa, bali ingakufa limtithali yusabi, afanyia karaha bwana aadhibiwi, lakini akijizuia kwa ajili ya kufuata sheria hiyo atapewa thawabu. Hizi thawabu hizi za leo hizi za kujiepusha na karaha, tutajiepusha na karaha nyingine kubwa zaidi kuliko hii, tupate thawabu. Hatuikatai, lakini bora tumuunge mwenzetu. Wa fil yaumi thani, na siku ya pili, la tajibu mutlaqan, siku ya pili ile kuitikia mwaliko sio wajibu kabisa, kama aliposema kwamba ni sunna, kwamba si wajibu. Wala yakunu istihbabuha fihi, wala itakuwa ndio inapendekezwa mtu aende pia ile siku ya pili, kastihbabia fi yawm al-awwal, kama itakuwa sio kama ni kupendekezwa kwake kama ile siku ya kwanza. Ile siku ya kwanza tukisema wajibu itakuwa wajibu, tukisema sunna ni sunna. Ya pili tukisema pia kama ni sunna haitolingana kama sunna ile ya kwanza, ndio maana yake sawa. Wadhahaba jamaatun ila annaha la tukrahu fi thalithi lighairi almad'uwi fi al-yawm al-awwal. Tazama, hawa ndio wazuri sana wanazuoni bwana, ikhtilafu ulama rahma, hawa wametoa nzuri hapo. Wanasema wadhahaba jamaatu, wamekwenda pote kundi, ila annaha, kwa kuwa ile karamu ya siku ya tatu, la tukrahu, si karaha, fi thalithi, katika ile siku ya tatu ile, lighairi almad'uwi fi al-yawm al-awwal. Siku ya kwanza mimi sikualikwa bwana, unafahamu eh? Wasani, na siku ya pili pia sikualikwa mimi. Huyu bwana kafanya karamu siku tatu, au sio? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu zote kaalikwa huyu bwana. Ya tatu siku ya tatu katika wanaoalikwa na mimi nimo. Nitakwenda huyu bwana, twende, mimi toka siku ya kwanza nimealikwa. Na jana pia na leo ya tatu utakwenda shindikizana, mimi nitaambia kaa usiende huyo. Haifai. Mimi nasema haiwezekani bwana. Utakwenda vipi? Tuungane tu mimi nawe. Huyu hatakiwi ende. Mimi kwangu sitakuwa si karaha. Umefahamu eh? Wala si haramu. Ndio anasema wadhaba jamaatu ila anna la tukrahu fi thalith li ghairi almad'u fi al-yawm al-awwal wa thani, li'annahu idha kana almad'uuna kathirin, itapokuwa wale wenye kualikwa wako wengi wale, wa yashuqu jam'uhum fi yawmin wahid, itakuwa uzito kukusanyika siku ya kwanza. Huyu jamaa maarufu ndani ya mji, naziona harusi nyingine jaa watu kweli kweli. Sasa mtu kama yule direct ingekuwa nafahamu kuna watu waliokuwa karibu wakawafahamisha matajiri hao au viongozi hao wakubwa wa shughuli na watu wengi, amtagawa bwana. Siku ya kwanza kama mtu mheshimiwa, siku ya kwanza fanya watu wako kwa serikali wakubwa kubwa, wabunge, waziri, nani, sijui mwakilishi.
Mpaka mashehe unaweza kuingiza. Ukiona hata mashehe unataka kuingiza sio, basi mwisho hawa na wakubwa kubwa viongozi. Siku ya pili waingize tena mashehe hawa na watu wa mtaani wakubwa na mashehe kama itangulia mwanzo, basi wale wengine wa mashehe wa mtaani siku ya pili. Siku ya tatu eka sasa haya hii watu wa mji hawa. Si una mapesa mengi bwana? Ile siku ya tatu fanya hivyo. Ikiwa anafanya hivi kama hivi mtu pia sidhani kama utaingia utata. Itakuwa na watu wengi itakuwa zama siku ya kwanza. Unaona hao wanavyosema hivi. Anasema yashuku jamuhum fi yawmin wahidi, na kwa uzito kusanyika kwao katika siku moja. Fadaa fi kulli yawmin fariqan, akameita kila siku kundi maalum. Lam yakun fi dhalika riyaun, haitakuwa ria. No mambo hiyo itakuwa ria. Wala suma wala suma, wa hadha qaribun. Naona Sheikh anasema sanani hii iko karibu hii. Hii ndio faida wanazuoni akili zao zafanya kazi. Sisi tena tusitame hizi kauli zao wanavyosema. Mtu ana watu wengi, tajiri mkubwa, mabaharesa vile. Wengine matajiri wakubwa ampa shughuli. Watu wote wasema Bakhresa wetu bwana. Itakuwaje bwana? Huyu mtu sisi shughuli yake twende tu. Watateremka watu chungu mzima wale waliko wasioalikwa. Sasa huyu apange ya kwanza au agawe nini majimbo. Jimbo fulani leo watu fulani waingie huko na zote zitajaa watu. Akiamua kufanya watajaa watu kote. Wajanaha al-Bukhari ila annahu la ba'sa bidhiyafa, ametilia nguvu al-Imam Bukhari kwamba hakuna ubaya katika uandazi, walau ila sab'ati ayamin, mpaka siku saba. Unafahamu? Mpaka siku saba. Haithu qala, aliposema babu haqi ijabati walima wad'awati. Mlango huu wa haki ya kujibu. Yeye tena Sahih Bukhari mlango kichwa cha habari, babu haqi ijabati walimati wad'awati wa man awlama sab'at ayamin wa nahwa, na mfano wake, na yule aliyeka karamu siku saba na mfano wake. Wala yuwaqqit an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman wala yawmain, anasema unaona watu hao watu wametoa, anasema mtume hakuweka wakati siku moja wala siku mbili. Sasa hivi kama jitihadi, lakini sasa wao wamefuata hii hadithi, si kama wanazuoni nao wamepurukuka, wametazama hadithi. Sasa naona akili zao na fahamu zao na uchamungu wao, sio kama wanakwenda kwa hawazi. Sema siku ya kwanza itakuwa hivi, siku ya pili, na inawezekana ikawa kweli kama walivyosema hawa mwanzo, jitu lina pesa kafanya siku ya kwanza na alika watu ndo hao hao, siku ya pili alika watu ndo hao hao, siku ya tatu haikukalia mbali kama anafanya ria. Ukiona utaona hivi, kwa nini unaalika tu sasa? Fanya wasaidia watu wengine kitu kingine, fanya mambo maana chungu nzima mambo ya maswali. Wa ashara bidhalika, akaashiria al-Imam al-Bukhari rahimahullah kwa hilo, ila ma akhrajahu Ibn Abi Shayba min tariqi Hafsa, Ibn Abi Shayba rahimahullah min tariqi Hafsa binti Sirin rahimahullah qala, alisema lamma tazawaja abi daa sahabata sab'ata ayamin, zama alipooa babangu aliwaalika maswahaba siku saba. Na watu wa Mungu kweli kweli wale maswahaba wale kwa pale, ndio wewe namna gani? Mbona unafanya karamu namna hivi? Au basi wamnyamazie tu kwa sababu saba na njaa kweli, wanaja kualiko zote saba. Inaonyesha kwamba ni jambo limekubalika. Wa fi riwayati 8 ayyam, katika riwaya nyingine siku 8. Wa ilaiha ashara al-Bukhari bi qawli au nahwahu, au mfano siku sio siku saba mpaka siku 8 pia inawezekana. Na jamaa zetu wanafanya harusi siku saba. Wa fi qawli, na katika neno lake, walam yuwaqqit ma yadullu ala adami sihhati hadithi babi indahu. Haya, hii aliposema Imam Bukhari kwamba walam yuwaqqit, hii ni ma yadullu, ni yale ambayo yanajulisha ala adami sihhati hadithi babi indahu, kwamba hadithi tunayozungumza hii kwa Imam Bukhari haikusihi, na ndio imam katika hadithi anatoa mqaddam ya Imam Bukhari. Qala al-Qadhi Iyad rahimahullah, wote Mwenyezi Mungu arhamu, anasema Qadhi Iyad, istahabba ashabuna, wamependekeza ashabu Shafi, manake li ahli saa, wale watu wenye nafasi, tuna uwezo, unaweza kusema asaa na asia, sawa. Kaunaha kuwa usbuan, wamependekeza karamu ifanye siku saba bwana. Nafahamu. Fa akhadhat almalikia, wamechukua hawa malikia Bima dalla alayhi kalam Bukhari, haya ndio sema Bukhari, Jabir Imam Malik, ina nguvu mtu nafasi yako kufanya karamu siku saba na sawa bwana, kheri bwana, kufanya tu kama siku saba, siku moja tu moja tosha. Haya, hadithi imekwisha hapo, hadithi imekwisha hapo. Na fikul hadithi ndio maneno haya tuliosoma huko bwana, sawa. Fikul hadithi ndio haya haya tuliosoma ndani ya Subul Salam katika ibada tunakano, sawa. Haya haya na tofauti ndogo ndogo za kutoka hichi hichi, lakini haya walima tu bimudaini mishairi. Pia sasa inawezekana kwamba mtu kufanya karamu kwa sababu viwili tu vya ngano ya shairi, hata mchele huu kama kitumbo, mapembe kama hana uwezo mtu afanye sasa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati man qudira man qudira alayhi, sio man qudira rizquhu fali man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, yule ambaye imefinywa riziki yake hana uwezo, imefinywa, qudira, finywa finywa, hana uwezo. Mashaikh wengine sema kama mimi sina uwezo, basi utatoa falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe kile Mungu alichomjalia. Haya, sasa hii alwalimatu bimudaini min shairi, walima hii karamu hii bimudaini kwa baba viwili, min shairi, inatokana na shairi. Shairi ni ngano, hinta ni ngano, alqamhu ngano, alburru ngano, zote tofauti, kama mchele wa kitumbo, wa magugu, wa Mbeya, sijui basmati ya Kihindi, basmati sijui Pishori, sijui wapi, sijui hii, sijui Vietnam, mapembe yote mchele, lakini basi na hizi ngano ziko kabila nyingi. Wa an Safiyata binti Shaiba radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Safia binti Shaiba, Mwenyezi Mungu amwie radhi mwanamke huyu, qalat, amesema aulama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, amefanya karamu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam ala baadhi nisaihi, kwa baadhi ya wake zake, bimudaini, kwa vibaba viwili, min shairin, kutokana na ngano. Shairi ngano kwa nzuri. Akhrajahu al-Bukhari hadithi kaitwa Imam Bukhari rahimahullah. Wa an Safia binti Shaiba ibn Abi Uthman ibn Abi Talha al-Hajabi min Bani Abdi Dar qila innaha ra'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kumesema mwanamke huyu kamuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Wa qila innaha lam tara, wengine wanasema hapana hajamuona. Wajazama Ibn Sa'd bi annaha tabi'iyya. Ibn Sa'd rahimahullah anasema mwanamke kakata, anasema huyu mwanamke ni tabi'iyya, fahamu, sio sahaba. Kawaona masahaba, Mtume sana hakumuona. Radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema aula nabii aula man nabii sallallahu alayhi wasallam, amefanya karamu ya walima Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam ala baadhi nisahi, kwa baadhi wake zake, bimudaini, kwa baba viwili, min shairi ya shairi. Akhrajahu Bukhari. Qala al-musannif al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani amesema rahimahullah, lam aqif ala ta'yini ismiha, yani baadhi nisaihi, kama sikufuatilia sijapata kuainisha jina la mwanamke huyu ambaye aliyemfanyia hii karamu ya vibaba viwili vya shairi, almadhkurati huna, kwamba mlotajwa iliyotajwa hii hawa kutajwa wanawake, hajatajwa jina mwanamke gani aliyomfanyia hivi. Qala fil babi, na katika mlango huu ahadithu, kuna hadithi tadullu, inajulisha ala annaha Ummu Salama, huyu mwanamke aliyofanywa karamu hii ambaye kwa kuolewa kwake na Mtume sana, Mtume kama karamu ilikuwa zama alipomoa mwanamke huyu Ummu Salama. Huyu Ummu Salama na jina lake nani anaitwa? Katajwa mle ndani ya Aqidatul Awam, Aisha tu wa Hafsa tu wa Sauda, wako wametajwa pale tisa wale wake wanawake waliomkalia eda Mtume sana.
Hakutajwa Umu Salama, limetajwa jina pale, jina lake Ramla pengine, unafahamu Ramla au Maimuna, Ramla Umu Salama hakutajwa pale katika zile beti zina kile tu Aisha tu wa Hafsa tu wa Sauda Safia tu Maimuna tu wa Ramla Zindua Hindua Zainabu kadha Juwairia mezeruka. Aisha tu wa Hafsa tu wa Sauda Safia tu Maimuna tu wa Ramla Hindun wa Zainabu kadha Juwairia, ndio wanawake tisa. Unafahamu? Kwa hivyo hakutajwa Umu Salama, yuko ndio jina lake lipo. Unafahamu? Nafikiri ndio hiyo Ramla. Ramla Umu Salama. Hii kunia hii, sawa? Hii kunia yake. Jina lake ndio Ramla. Ramla huyo ndio Umu Salama. Haya, qala وفي الباب حديث تدل على أنها أم سلمة، وقيل إنها وليمة علي بفاطمة رضي الله عنهما. Anasema hii karamu hii ya baba hivi ya shairi ilikuwa karamu ya Sayyidina Ali bin Abi Talib kumwoa Sayyidatina Fatima radhiallahu anhuma. Wa arada bi ba'd nisaihi man tantasibu ilayhi min an-nisa'i fi jumla, ile kutaja hapa baadhi ya nisai kwamba wale ambao wananasibika kwa mtume katika wanawake fi jumla, kijumla, haimaanishi kwamba lazima ndio katika wake zake. Wa in kana khilafu almutabadili illa annahu yadullu lahu ma akhrajahu Tabarani rahimahullah katika al-Mujam al-Kabiri min hadithi Asma bint Umais radhiallahu anha qalat, amesema laqad awlama Aliyun bi Fatimata, hakika amefanya karamu Sayyidina Ali wakati wa kumuoa Fatima radhiallahu anhuma. Fama kanat walimatu fi dhalika zaman, hapakuwa na walima karamu katika zama hizo, afdalu min walimatihi, ndio bora zaidi kuliko walima yake. Rahana dir'ahu inda yahudi bishatri sha'irin, mtihani mkubwa kwa maskini Sayyidina Ali akaweka rehani dir'a yake, nguo lile la vita lile, akaleka kwa Myahudi kwa kuchukua nini? Bishatri shairi, nusu ya shairi. Bishatri, nusu ya shairi. Sijui nusu ya shairi hajataja kwa mizani gani, kipimo gani? Bishatri shairi, shatri maana nusu. Bishatri shairi, nusu ya nini? Kibaba, nusu ya pishi. Inaonyesha pishi ndio vibaba viwili. Tuchukue hivyo labda. Sasa baba vile mazungumza basi nusu ya pishi. Bishatri sa'in tuseme hivyo labda. Walaalla almuradu, naona hata wasema huenda kama kusudio muddaini min sha'irin lianna almuddaini nisfu sa'i. Unaona vibaba viwili, kwa sababu nusu vibaba viwili ni nusu ya pishi. Naam. Walaalla almurad, huenda kama kusudio laalla almurad muddaini min sha'irin lianna almuddaini nisfu sa'in, huenda kama kusudio ni vibaba viwili vya shairi, kwa sababu vibaba viwili ni nusu ya pishi. Fakanao qala shatara sa'in, shatara sa'in, kwa sababu ni kwamba ni nusu ya pishi. Fantabiku ala qissati allati fi albab, kwa tena kama imeungana kuingia katika kisa cha mlango tulikuwa nao. Wa yakunu nisbatu alwalima ila rasulillahi sallam majazia, itakuwa hii walima kunasabishwa kwa mtume kama yeye ndio alifanya, kama ni majazi tu. Hakika ima likauni hakika kwamba ni kafanya Sayyidina Ali kwa binti yake mtume sasa ambaye ni Fatima radhiallahu anha. Ima likauni alladhi wafa alyahudiyya min shairi au li ghairi dhalik. Ima likauni kwa kwake alladhi kwa kile ambacho wafa alyahudia amemlipa huyu Myahudi min shairi, kutokana na shairi yake, au li ghairi dhalik, au kwa isoko hayo. Labda yeye mtume pengine kalipa, mfahamu kumlipia Sayyidina Ali ili ile nguo itoke tu kule katika ile kwa rehani, inaweza kuwa kusudiwa hivyo, au li ghairi dhalika, au kwa jambo jingine. Qultu, As-San'ani anasema rahimahullah, wala yakhfa, wala yafichikani, annahu takallufun, hii yote hii makadirio yote yaliyotajwa hapo kwamba hii kupeleka kwamba kafanya, anasema kama kujikalifisha tu kuipeleka kinguvu nguvu kwamba ile kuwa walima ya Sayyidina Ali.
Hadithi inasema vingine, lakini huku maneno yamezungushwa kwingine. Sisi tupo pamoja. Anasema hivyo sanani. Wala amani, hakuna kizuizi an yulima sallallahu alaihi wasallam bimudeni, au an yulama, an yulima au an yulima. Wala amani, hakuna kizuizi an yulima sallallahu alaihi wasallam kufanya walima Mtume sana bimudeni kwa baba vili. Wa yulima Ali aidha bimudeni, wala hakuna kizuizi sana Ali pia naye karamallahu wajhahu kufanya walima kwa vibaba viwili. Walmadhkuru fil babi walimatuhu sallallahu alaihi wasallam. Naona watu wanasema kwa adabu hii iliyotajwa na hadithi hapo kwenye mlango hii ni walima yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mbona vinazungushwa vitu vimepelekwa kwa Sayyidina Ali? Haya, imekwisha hapo hadithi na maelezo imekwisha hapo. Anasema fiqh hadithi kati bara fupi, jawazu san'i alwalimati walau bimudeni min shair. Kumbe inajuzu kufanya walima japo vibaba viwili vya shairi. Fahamu? Sitaki kuiga tembo. Tusende mbele. Sasa wewe fanya tu unachoweza. Tafuta jogoo, markuti ya kuku kule mchinje, tafuta watu watatu wanne. Leo hii karamba na ofisi yangu bwana. Ala, kwa nini hujaendelea mimi wewe? Naambia ndio uwezo wangu bwana. Unafahamu? Basi umepata sunna ndio umepata thawabu. Umemwiga Mtume sana. Ikiwa Mtume kafanya kwa baba vile, na wewe fanya basi. Ifanya kwa pishi ndio kama kwenda juu zaidi. Basi fanya chakula kizuri, ukaalika pale maskini, kumtafuta na rafiki yako japo tajiri au jamaa yako japo na nafasi, lakini ukamuingiza na maskini mmoja wawili, karamu itakuwa nzuri sana na itakuwa imebarikiwa. Haya, huku ndani anasema rawi alhadithi Safiyatu bintu Shayba ibn Uthman ibnatu Uthman bin Abi Talha, mfahamu radhiallahu anha, min bani Abdiddar, kila innaha ra'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema kwamba yeye kamuona Mtume sana, wa huwa raji'u, na hii ndio ina nguvu. Unaona, mkasema hii ina nguvu, kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qila lam tarahu, wengine anasema hakumuona. Wa hadha qawlu Daraqutni, Daraqutni ndio anasema, lakini huyu bwana anasema wa huwa rajih, ina nguvu kwamba kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni sahaba radhiallahu anhu. Rawat an Aisha wa rawa laha aljamaa, yeye pia akapokea kwa Aisha, haipingi sahaba kupokea kwa sababu wenzake, na fil hali kamuona Mtume sana. Sawa, tunasoma sana. Wa rawa laha aljamaa, kuna kundi la watu pia wamepokea kwa Mtume. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Walimatu bila lahmin wala khubzin, pia inawezekana kufanya walima bila nyama wala mikate, pote mbali jamaa wakasirike. Mfahamu? Fanya ubwabwa tu, ukafanya na mboga mchicha kidogo, ukamwaga na dagaa pale juu. Ala, mbona fanya ubwabwa? Naambia ndio nafasi yangu. Sasa fanya nini?
Au maharage.
Au maharage. Ama ukifanya ugali itakuwa ugomvi. Fanya ugali itakuwa ugomvi mkubwa. Wewe bwana ni gani? Unafanya vyaka sisi wewe? Ndio kitu gani ufanye? Haya bwana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.